Asante, asante. Ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika udumu milele ndani yetu katika Mungu. Siku zote vita ni vita tu, na kwenye vita siku zote usije ukaomba amani na usije ukaomba vita wakati kuna amani. Tuliwahi kusema ya kwamba kulingana na jinsi Afrika ilivyo, kulingana na jinsi Afrika ilivyobarikiwa, kulingana na jinsi Afrika ilivyokuwa na watu wengi, kulingana na jinsi Afrika Mungu alivyoishushia neema, Afrika haitegemei wazungu. Afrika haiwezi kuwategemea manyang'au. Isipokuwa tu ni kwamba wazungu siku zote ndio wanaoitegemea Afrika kwa sababu viwanda vyao bila Afrika ni sawa na kopo la chooni. Ipo wazi kusema ya kwamba hata hivyo, ukiangalia taifa la Urusi, Urusi hawajawahi kuitegemea dunia. Urusi hawajawahi kuitegemea Ulaya katika historia. Mataifa ya Ulaya ni madogo mno, ila yana watu wengi, lakini hawana rasilimali. Wazungu wamepewa akili, wazungu wanajiongeza, lakini hawana rasilimali. Na siku zote wamekuwa wakiishi kwa migongo ya watu wengine, wamekuwa wakiishi kwa kunyang'anya mali za watu wengine, wamekuwa wakiishi kwa kutawala fikra za watu wengine, wamekuwa wakiishi kwa kutegemea rasilimali kutoka kwa watu wengine, wamekuwa wakiishi kijanja janja. Sasa matokeo yake ni kwamba vita vimeanza, vita ni vita. Mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 tulishuhudia mbabe wa kivita Vladimir Putin akichukua maamuzi magumu, maamuzi ambayo wazungu hawatakawasahau katika maisha yao. Maamuzi ya kuvamia taifa la Ukraine, ambapo kulingana na wataalamu kutoka Urusi wanasema kwamba Urusi hajavamia Ukraine, anachokifanya anafanya operation maalum. Umoja wa Kimataifa na Marekani kwa ujumla na washirikina wake wengine, kwa maana kwamba Canada, Ufaransa, Australia, Austria, Ujerumani, Uingereza na mataifa mengine madogo madogo walichukua hatua ngumu kwa kumwekea vikwazo Vladimir Putin pamoja na kumwondoa katika mfumo wa kipesa unaofahamika kama SWIFT, mfumo wa manyang'au, mfumo ambao ulianzishwa mwaka 1973, mfumo ambao unasimamiwa na Wayahudi kutoka Marekani. Lakini hata hivyo, baada ya kumwekea vikwazo Vladimir Putin kwa kitendo chake ama kwa ukorofi wake ama kwa hatua yake ya kuvamia Ukraine, Vladimir Putin alitoa kauli ngumu sana, akasema ya kwamba kwa yeyote aliyehusika katika kuniwekea vikwazo, basi hakikisheni kwamba nitarudisha enzi za ujima, nitarudisha enzi za ujima. Alikuwa na maana kwamba siku zote adui yako muombe njaa, na siku zote ukiweka jiwe tunaweka chuma, ukimwaga ugali tunamwaga mboga, ukimwaga mboga tunamwaga maji. Hata hivyo, tumeanza kushuhudia katika historia ya mataifa ya Ulaya, mataifa ya Ulaya yameweza kushuhudia mtikisiko mkubwa na upungufu mkubwa wa mafuta, upungufu mkubwa wa gesi, upungufu mkubwa wa uzalishaji, hela yao kushuka na kupoteza thamani kwa kiwango kikubwa. Niliwahi kusema ya kwamba unapomwadhibu Vladimir Putin au mwadhibu Vladimir Putin peke yake, unaiadhibu dunia kwa ujumla na unajiadhibu na wewe mwenyewe pia. Kwa mara ya kwanza katika historia, taifa la Ujerumani limetangaza mgao wa umeme, limetangaza mgao wa gesi, limetangaza mgao wa mafuta. Hali ni mbaya. Waba itakumbukwa mataifa ya Ulaya yote wanategemea mafuta kutoka Urusi, wanategemea gesi kutoka Urusi, wanategemea nafaka kutoka Urusi, wanategemea madini ya chuma kutoka Urusi. Soko lao pia lipo Urusi. Mambo mengi wanaofanya wanategemea Urusi awasaidie. Sasa kilichotokea ni kwamba wameingizwa mkenge na Marekani, wameingizwa mkenge na Umoja wa Kimataifa, wamejikuta na mwadhibu mtu ambaye wanamtegemea. Waswahili wanasema utakula ulikomwaga mboga, ulikopeleka mboga. Na siku zote Waswahili wanamsema mwingine, wanasema kwamba mkojo mdogo mdogo ndo mara nyingi unaloanisha chupi. Historia huwa haidanganyi. Unapomwadhibu Urusi unajiadhibu mwenyewe. Na baadhi ya wataalamu na watafiti wanasema kwamba Marekani, uchumi wa Marekani umeanza kuyumba, na hii ni kwa sababu Marekani dola imepoteza thamani yake. Na Vladimir Putin alisema kwamba kwa taifa lolote, kwa mtu yoyote mwenye kuhitaji kitu chochote kutoka Urusi, basi ahakikishe ananunua kwa kutumia pesa yake ya ruble. Hata hivyo, bado hali ni tete, bado hali ni mbaya, bado mashambulizi yanaendelea. Nilisema mwanzo ya kwamba tunapomwadhibu Urusi tunaiadhibu dunia kwa ujumla. Wazungu hawana kwa kukimbilia, wazungu hawana cha kufanya, wazungu wanateseka, wazungu wanahangaika. Mwisho wa siku lazima tu watakubali matokeo. Tumeshuhudia Ujerumani ametangaza mgao wa gesi, ametangaza mgao wa mafuta. Mwisho wa siku atafuata Uingereza, atafuata Ufaransa na mataifa mengine. Zaidi ya hapo, mataifa ya Ulaya yote wanaitegemea Afrika katika rasilimali zao, wanaitegemea Afrika katika viwanda vyao, wanaitegemea Afrika katika soko lao, wanaitegemea Afrika katika mambo mengi sasa. Lakini itakuwa ni ngumu sana kwa Afrika kwa sababu Urusi ndo taifa lenye gesi safi ulimwenguni. Urusi ndo taifa lenye mafuta safi ulimwenguni. Urusi ndo taifa lenye bidhaa nyingi ulimwenguni. Urusi ndo wanashika nafasi ya pili kwa sasa kwa usambazaji na uzalishaji mkubwa wa mafuta, nafasi ya kwanza kwa usambazaji wa gesi barani Ulaya. Watakula walikopeleka mboga. Historia huwa haidanganyi. Urusi hajawahi kushindwa vita tangu tumeanza kurekodi matukio ya kihistoria. Urusi katika historia aliwahi kuvamiwa na mataifa mawili tu duniani. Taifa la kwanza ni mataifa matatu duniani. Taifa la kwanza ilikuwa ni Denmark, na wao pia hawakuwahi kushinda. Urusi aliwahi kuvamiwa na Napoleon Bonaparte, na naye pia hakuwahi kushinda. Urusi amewahi kuvamiwa na taifa la Japan ambao wao ndio walishinda, lakini kwa mbinde, na hii ilikuwa ni mwaka 1904, mwaka 1905, Russo-Japanese War. Urusi amewahi kuingia vitani mwaka 1945, lakini pia alishinda. Urusi aliwahi kuingia vitani mwaka 1916 kwa kwenda kuwasaidia Uingereza na Ufaransa, akapoteza wanajeshi wake wengi sana, akapata somo, akajifunza, akaanza upya. Urusi amewahi kuvamia Chechnya, lakini pia Chechnya wenyewe walikubali mapigo. Urusi amewahi kuvamia Georgia, Georgia walikubali mapigo. Urusi amewahi kuvamia Crimea, Crimea walikubali mapigo. Urusi amevamia Ukraine na Ukraine nao pia wanakubali mapigo. Siku zote adui yako muombee njaa, lakini wanasema wataalamu na Waswahili ya kwamba kuchamba kwingi mara nyingi huwa kunaondoka na mavi. Watu wafahamu tu ya kwamba mpaka sasa hivi tunavyoongea, uchumi wa dunia kwa ujumla umeyumba, maisha yamepanda juu, hali ni mbaya, ni pata shika ni kushike, ni mtafutano. Na yote hiyo ni kwa sababu ya kumwekea vikwazo mbabe wa kivita taifa kubwa kama Urusi. Ifahamike tu ya kwamba dunia nzima inaitegemea Urusi.
Dunia nzima inamtegemea Vladimir Putin. Ndio maana rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, mchekeshaji ambaye ameponzwa na washirika wake. Ukraine imeponzwa na Marekani, imeponzwa na NATO, imeponzwa na Umoja wa Ulaya. Ukraine imeingizwa mkenge, imeingizwa mahala au imeingizwa choo cha kike. Ifahamike tu ya kwamba Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kufanya chochote ili mradi afuate matakwa ya Urusi, ili mradi vita visitishwe ama amani ipatikane. Utofauti ni kwamba usiombe amani wakati wa vita. Historia huwa haidanganyi. Vladimir Putin amesema kwamba fanyeni yote, angaikeni kuangaikako, lakini mwisho wa siku asije akatokea nyang'au hata mmoja akahatarisha usalama wa Urusi, basi hapo hapo atatumia silaha angamizi, silaha za nyuklia. Mataifa ya Ulaya yote walimchukulia poa Urusi. Volodymyr Zelensky alimchukulia poa Urusi na Marekani walimchukulia poa Urusi. Kinachoendelea nchini Ukraine watakawasahau katika maisha yao vizazi na vizazi. Historia itakushangaza na historia inatufundisha. Kiongozi ambaye afahamu historia yake vyema ni rahisi sana kufanya makosa, ni rahisi sana kurudia makosa, ni rahisi sana kutumiwa, ni rahisi sana kutumika. Volodymyr Zelensky alimchukulia poa Vladimir Putin na sasa anajuta, na sasa ajui ashike wapi aache wapi. Mbali na kwamba Marekani na washirika wake Ufaransa, Uingereza au na Ujerumani wanamsaidia, lakini bado hali ni tetere, bado hali ni mbaya. Kwa taarifa za jana ni kwamba tayari wanajeshi ama vikosi zaidi ya watu 16,000 wamekwisha sajiliwa tayari kwa kwenda kupigana vita upande wa Urusi nchini Ukraine. Hii Urusi anaita operation maalum kwa ajili ya kuwatoa manyang'au, kwa ajili ya kuwatoa mawauni, kwa ajili ya kubadilisha utawala uliopo sasa na kuweka utawala mwingine. Lakini lengo kubwa la Vladimir Putin sio kuigawa ama sio kuchukua Ukraine. Lengo kubwa ni kudhoofisha taifa hilo la manyang'au kiuchumi. Lengo kubwa ni kuifanya Ukraine ianze moja, kwa sababu taifa hilo limekuwa likitumika kama kibaraka kwa muda mrefu tangu Petro Poroshenko alivyoingia madarakani mwaka 2014. Ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika hudumu kwetu ndani yetu katika Mungu.